Hili la Sheikh Abubakar lilikuwa na la mwonekano ile wa ile ZBC channel ambayo tunaona la kiutendaji zaidi, na sisi tutaliandikia kulitolea mapendekezo, si la kisheria, kwa sababu kuna taasisi kwa mfano upande mwingine zipo kwenye sura kama hizi, lakini zinakuwa recognized, zinakuwa respected na ile sheria haijakataa, maanake hakuna pahala, kwa sababu hata na sisi tunajiuliza tukiwa maofisini, mara nyingi TV yetu kubwa tunatizama hii ndio inatupa matokeo, ndio inatupa maendeleo serikalini, kuna nini, kama kuna maelekezo tunapata mara nyingi kwa kiasi kikubwa kupitia ZBC. Yaani ukisahau kulipa huoni. Kwa vitu ambavyo hata sisi imekuwa tunavi argue mara kadhaa, lakini si swala la kisheria. Maanake ni kama la utendaji au utashi wa mtu. Lakini na sisi tutatizama tutaliweka vizuri zaidi vipi ikiwezekana kwenye hii ripoti yetu ili ikienda manake kwenye vitu vya kuweza kuandikia tupate. Na kama itakuwa kuna kitu cha kushauri tunaweza kutafuta bilateral, tukasema sasa tunaweza tukashauri au kwa ZBC wenyewe uongozi hili tunaweza kuliendea kwenye utaratibu gani, kwa sababu ni maslahi yetu sote hili. Lakini jengine kwenye swala wadau wamechangia kwenye swala la kutoa maamuzi, mambo ya kujitetea, nalo ndio maana nikasema sisi tumeona kuna haja kutizama ile machinery nzima ya masuala ya malalamiko, usuluhishi kwa waandishi. Tumeona sheria zote kidogo ziko kimya, lakini kwa wenzetu wengine wameweka machinery vizuri, na lengo si kumkomoa yule mwandishi, lakini lengo taarifa iwepo na aende kwa majibu wa maadili na taratibu zilivyo. Lakini inaonekana kama eneo hili tukiliacha lisipowekea utaratibu mzuri linaweza kufanya waandishi wengi aidha wengine wakaa kazi yao hawafanyi vizuri, au wakawa hawatoi elimu, wengine ndo hao ikawa mtu pengine kaingia hofu ya kujitetea na kadhalika na kadhalika. Kwa hili la swala la maamuzi tutalitizama kwenye ile machinery nzima kutoa mapendekezo iwe vipi. Lakini jengine ukiacha hilo, hili swala la sheria kwa Bi Salma nimelinoti. Kuna swala la ada tumelizungumza na sisi tumejaribu kuliaddress, kwa tumechukua michango yenu vizuri, lakini sheria kuingiliwa na vyombo vingine, na katika presentation yetu tumesema kuna haja sasa kuonesha ile scope ya vyombo mbalimbali, kwani TCRA akija mipaka yake inakuwaje? TCRA ana ofisi hapa, kuna watu wengine wakienda wanapata vitu moja kwa moja, wengine wakienda hawapati. Lakini nini pengine kupendekeza role yake TCRA, TTCL na mwingine, at least kuna baadhi ya vitu hata kupitia ofisi za hapa zikaweza kufanya kazi kufacilitate kwa swala la uandishi na habari, au sasa vipi linki yake iweje? Kuna taasisi nyingine za muungano zimekasimu madaraka kwa taasisi za hapa kwa mambo madogo madogo ya kufacilitate. Kwa hiyo tutatizama nalo, ndio maana nikasema eneo ambalo hili tunapaswa tulitizame. Inaonekana vyombo kila vikiwa vingi vinaweza kupelekea kukwaza, lakini lengo ile zile habari zifike. Manake waandishi si chanzo cha mapato au chengine, waandishi ile kufika, manake habari ndio issue kubwa zaidi kuweza kuwafikia wananchi. Kwa hiyo na eneo hili tutalitizama. Eneo la mamlaka ya waziri, muundo wa bodi, sifa za watu tumelichangia kwa kiasi kikubwa, mbali ambayo yamepatikana mwanzoni, lakini leo tumepata mengi zaidi. Tutayajumuisha ili yale mapendekezo yakae tofauti zaidi. Na sisi opinion na tunaitizama ile sheria ya muda mrefu, lakini sisi tunatizama bado tunafanya tathmini yale mambo mengi ya kufanywa marekebisho. Kama tutaona ni sehemu kubwa, mara nyingi huwa tunapendekeza sheria ifutwe, basi kuwe na chombo kipya. Yaani tunatizama ile asilimia au percent magnitude ya mambo ambayo kidogo tunaona kwa sasa hafanyi kazi. Maana mara nyingine ukitia viraka sana nguo tena inakuwa inatoka show. Leo viraka, kesho viraka, au kama vikiwa vingi inakuwa haionekani mpaka muono wake. Kwa hiyo sisi tunafanya tathmini kwenye hii tunaoifanya, tutatizama. Kama tutaona viraka vitatoa show ya nguo, mtizamo wa kitu usionekane, basi tutapendekeza sheria hii tufute, sasa tupate sheria nyingine ambayo itakuwa iko bora zaidi. Kama itawezekana kutoa viraka, basi tutaifanyia kazi. Lakini swala la mamlaka ya waziri, uundaji wa bodi na majukumu yake, sisi tutapendekeza very specific, bodi iwe na majukumu haya. Tunapendekeza sifa ziwe hivi. Tukienda kwenye mapendekezo sisi tunakuwa very specific. Hapa leo tumekuja mengine ya jumla, lakini kwenye kuandika tunakuwa very specific, at least kusaidia yule draft au mtu anotengeza ile sheria basi ajue tulichokilenga nini. Maanake kwenye kupendekeza hatuiachi kama hivi tulivyokuwa tumeacha leo. Kwa hiyo maeneo yote hayo tutatizama. Eneo la leseni nalo tumezingatia, na hii ya kuwa mpaka bodi ikae miezi 3 nayo maanake tutaitizama kwenye sheria ionekane, hasa vile vifungu vionekane, hasa uzuri vikae hivi, kwa sababu sisi tunakiri ni kweli kama leseni itakaa miezi yote, inawezekana kuna mambo mengi yanaweza yakapita katikati asifanye kazi vizuri. Lakini jengine hii profession, mimi niko kwenye sheria na wengine wako kwenye profession zao.
Si practice ya nyingine, maana kuna chombo kikifanya kazi ile kwenye profession inakuwa iko tofauti kabisa. Kuna vitu masharti ukizingatia, ukikidhi, inatakiwa sasa unachopata kama kibali au chingine kile kipatikane. Hizi nyingine tena inakuwa zile sifa zilizokuwa ziko sifa za ziada. Kwa na hili tutalitizama na kuweza kuliandika lionekane vipi. Lakini Bitabia ametoa ushauri mzuri, at least kunaelewa na sheria wanasheria, sorry, wanahabari, niko kwenye sheria, wanakaa pamoja nalo tutatizama. Na sisi tumesema swala la elimu tumeona liko muhimu zaidi. Hata Bwana Faruku nashukuru kashauri vizuri, kwa sababu swala la elimu tukiacha kwa mambo yanavyobadilika, kwa kweli itakuwa challenge. Itakuja kuonekana hata waandishi wetu wengine wako mbali, kuna mambo yanapita yanabadilika. Kwa hiyo nayo tutatizama sasa kama kuyawekea at least hata zile forum nyingine za kutambulika. Ziko profession nyingine watu wanakuwa na forum za kutambulika, yani zinakuwa zipo, at least kuna pahala watu wanakutana kueleza challenge zao. Sisi tunajua tuna siku ya sheria tukikutana, challenge za kawaida kila sekta inakwenda, lakini kuna mambo ya msingi kidogo kidogo yanakuwa yanatatuliwa kwa tasnia ile, kwa kuiangalia tasnia yenyewe. Lakini tunaona mbali ya kuwa vikao vingi vya wanahabari bado kuna challenge nyingi hazipati maamuzi, hazipati way forward. Kwa nalo tutatizama sasa kwenye sheria tuliweke very specific mapendekezo na kifungu sasa kionekane vipi. Kwenye mapendekezo tutaikana vifungu sasa, kifungu gani kisomeke kwenye utaratibu gani. Lakini swala la kudhibiti vyombo vya habari nalo tutalitizama, na ule mlolongo ambao hata Bwana Ali kautaja, sijui ukipita ulipe huku, sijui mara kwenye minara, mara malipo pala fulani, mara leseni hivi ukirenew. Kwa hiyo nao tutatizama ile machinery ya kuona ukienda kote mtu ile tathmini akilipa ile analysis, maana kile anacholipa Bisalma akasema pengine unalipa milioni 1, inawezekana ukitoka kote huko kwenye minara, ukitoka huko ukilipa kwengine si milioni 1 tena. Sasa milioni 1 hiyo maana pengine mtu mbili tatu, na lengo lako ukitoa habari wewe hupati kitu, maana huna unachoingiza zaidi ya watu tukupata taarifa kwa amerelax time ya taarifa hii, mtu yuko attentive anataka kusikiliza kuna nini, lakini na kwa wewe hupati kitu. Sasa kama hupati ile source yako ya revenue, manake kuitoa inakuwa shida kidogo, na sio wengine bahati mbaya waumini wa vijisenti, waumini wa vijisenti. Kwa hiyo tunajua maana kama unapata pale source yake msingi unapotoa, lakini hii maana ile ya huduma ni ya huduma zaidi. Kwa hiyo tutatizama nayo kwenye sheria, basi tupendekeze jinsi ya kuiweka ili ikae vizuri zaidi kwa maslahi yetu sote. Hili swala la mamlaka narudia, limezungumzwa vizuri, tumelinote. Lakini mamlaka ya msajili nayo tutatizama, na jengine ambalo labda sijagusa, kiwango cha elimu, swala la ruzuku ya vyombo vya habari. Lakini kijumla, maana sisi tukikaa tunapendekeza, tutatizama ile scope iweje ya sheria yenyewe kwa sasa. Kwa hiyo inawezekana nayo kama nilivyoeleza awali ikapelekea turekebisha au tukapendekeza tufute, lakini swala la scope tutalitizama kwa ujumla. Tutatizama swala la muundo wote pengine kwenye sheria ulivyokaa kama tulivyoeleza kabla uwekweje, majukumu ya waziri, ya bodi, ya msajili, wakurugenzi na watu wengine. Tutafanyia tathmini tuone kama amekaa vizuri zaidi na rekebisho kwa kiwango gani. Masuala ya usajili na utaratibu wake tutayatizama, lakini
Sheria kwa vijana kupitia wilaya zote za Unguja na Pemba, vijana mtaani kufahamu sheria mbalimbali za ndani, sheria za kitaifa, za kikanda, lakini na sheria za kimataifa. Lakini pia mradi huu na fezi ya tatu ni fezi ya vijana kupitia vyuo vikuu, ikiwa lengo ni lile lile la kutoa elimu ya sheria mbalimbali za ndani, za kikanda, za kimataifa katika masuala mbalimbali ya haki za binadamu, masuala ya demokrasia, masuala ya uchaguzi na mambo mengine. Na hawa vijana wa vyuo vikuu baadaye tutakuwa tunawapa training ambazo zitakuwa ni TOT baadaye, ambayo tutasupport kuweza kutoa elimu hii kwa vijana wengine kupitia vyuo vikuu. Kwa hizo ni phase tatu. Kwa mradi huu pia tumeshirikiana na Tume ya Kurekebisha Sheria katika mapitio haya sheria ya vyombo vya habari, sheria ya habari. Kwa hiyo tumewaita waandishi wa habari kama ni wadau muhimu, na wameanza mchakato huu muda mrefu. Kwa hiyo watakuwa na input nyingi za kuweza kuona namna gani wanaweza ku facilitate kwa ajili ya kukamilisha.
Amejitahidi na kwa kiasi kikubwa kutoa ile scope ya kile ambacho tunahitaji kukijadili. Sasa nende moja kwa moja ili kwa muda Katika kwanza nije kwenye concept ya media law. Media law kwa maana kwamba zile sheria au taratibu pamoja na kanuni zote ambazo zinaongoza tasnia ya habari. Mwasilishaji ametuletea sheria tatu, lakini katika tafsiri ya media law, kama kutakuwa kuna sheria nyingine ambazo zina govern au zina regulate media industry, bado zitakuwa ni media law. Kwa hiyo katika tasnia hii, kwa vile inagusa mambo mengi, ziko sheria mbalimbali ambazo bado inaonekana nazo zinahitaji kuangaliwa, kwa sababu kumekuwa kuna baadhi ya changamoto zinajitokeza kwa waandishi wa habari. Kwa mfano, Zanzibar Censorship and Cinematographic Exhibition ya mwaka 2009 au ile sheria ya statistic ambayo ukijiangalia kuna taratibu pale ambazo mwandishi wa habari kama atakuja kupublish zile statistics ambazo hazijakuwa approved na mamlaka husika, inakuwa kutakuwa yuko kwenye in trouble. Kwa hiyo kuna sheria hizo, hata sheria ya Baraza la Wawakilishi bado kumekuwa kuna changamoto kwa vyombo vya habari hasa vya private katika kukava au waandishi wa habari wale ambao ni wa private. Sasa ningependekeza kwanza hapa katika hii concept ya media law tuangalie na sheria nyingine mbalimbali ambazo zinagusa tasnia ya habari. Lakini nije katika kile ambacho kimewasilishwa. Mimi naunga mkono katika hasa kutilia mkazo kwenye local content. Vyombo vyetu vingi vya habari ambavyo tumekuwa navyo vimesajiliwa, kuanzishwa kwao imekuwa kama ni motivation ya personal, kuna personal motives ambapo mtu tu mwenyewe ameamka ameanzisha chombo, lakini sasa baadaye ukija ukiassess kile chombo unakuta 24 hours ni music au entertainment program, pengine vipindi vya salamu na vitu kama hivyo.
Ambavyo vinakwaza waandishi wa habari, ambavyo hivyo viko katika ile sheria ya The House of Representative Immunity Powers and Privilege ya Act namba 4 ya 2007, ambayo nakumbuka mwaka 2007 ilipopitishwa hii, wakati ule tulikuwa kwenye Jazz Association, Journalist Association ambayo ilikuwa ikiitwa Jazz. Tulifanya mkutano na tuliandika barua kwa wawakilishi wote, na nakumbuka mimi nilikuwa ni mmoja wa wasambazaji kwa wawakilishi kuwapa kuikataa sheria hii, kwa sababu ndani ya hii sheria inasema kama umekwenda kufanya kazi, yani umetoa kitu kutoka katika baraza la wawakilishi bila authority ya speaker, ambao katika zile za kamati bila authority ya speaker, basi utakuwa umefanya makosa na kuna adhabu. Kwa hiyo hichi kipengele tuliona kwamba kinawakwaza sana waandishi wa habari. Alafu kuna ile Election Act pia nayo, Election Act the Penal Code of hii ya 1900 na 2004, hii pia ina vipengele vya uhuru wa habari. Nadhani kwa waliopitia sheria hii ya tume ya uchaguzi, kuna vipengele ambavyo kama mwandishi wa habari atatangaza matokeo ya uchaguzi atakuwa amefanya makosa. Kwa hivyo hiyo pia ni miongoni mwa vipengele. Lakini pia kuna Statistic Act, kuna Cyber Crime ambayo wenzetu walipitisha 2006 na hapa Zanzibar ikawa endorsed 2017, lakini pia Security Act pia inawakwaza sana kwenye waandishi wa habari. Lakini tukirudi kwenye uwasilishwaji wako, umetuambia hapo kwenye ile UN Declaration ya Human Rights ya 2000 ya kifungu cha 19 kinatoa haki kwa waandishi wa habari, lakini ukirelate katika katiba yetu, Tunasema kwamba haki imetolewa kwa mkono wa kulia na imenyang'anywa kwa mkono wa kushoto, kwa sababu imewekwa hiyo issue ya security. Kwa hivyo unampa mtu uhuru wa kutoa habari, lakini at the same time unamwekea vipengele vya kwamba bila kuhatarisha usalama wa taifa na nini. Kwa hivyo vile pia tunaona kwamba vinahitaji marekebisho makubwa na viondoshwe hasa, kwa sababu vinakwaza sana ule uhuru wa habari. Lakini kwenye hii sheria ambayo tunasema imeletwa hapa kwenye 2017 ambayo ikapitishwa ndani ya baraza, sheria hii kwanza ilipelekwa katika Court of Africa. Wenzetu Tanzania Human Rights Defenders, MCT, Media Council of Tanzania, Legal Human Rights Center kwa kushirikiana na vyombo vya habari walikwenda mahakamani na Tanzania ikatakiwa irekebishe vifungu vya sheria. Lakini bahati mbaya sana sheria ile ile ndio ilichukuliwa kule na ikaletwa hapa na haikutolewa hata koma au full stop. Kila kitu kile kile, yani kile kule wazetu kule washa nini, sisi ndo tumeileta hiyo sheria. Kwa hiyo nadhani katika na hii masala ya kupitia hizi sheria, mchakato tulianza toka 2008 kupitia hizi taasisi za habari, Wahamaza, MCT, TAMWA, na wakati ule ilikuwa nadhani ya ndio hiyo tulifanya kwa Press Club ya Pemba na ya Zanzibar Press Club. Kwa hiyo mchakato wake ulikuwa unakwenda mbele, unafika pahala unarudi, unakwenda mbele, lakini draft nadhani bila shaka hata nyie mnazo, nadhani mnazo mbili ambazo hamjui mtumie ipi, kwa sababu ni hiyo hiyo kwamba tunakwenda pahala, tunatoa maoni, tunarejeshewa, zinarekebishwa, alafu zinakwenda zikirudi. Lakini katika muktadha huu nasema wa hizi sheria kuna hii ada ya waandishi wa habari kwenye hii ishu ya tume ya watangazaji hapa. Hii tume ya utangazaji ndio kama nilivyokuambia kwamba imechukuliwa ile draft ya kule, wakati suala la habari si suala la muungano. Zanzibar ina suala lake la habari na nini, na ndo nashangaa huyu alikujibu, ndo nikakwambia akakujibu kihuni, hakukujibu kinini, kwa sababu sheria za kule na za hapa tofauti. Na tume ya utangazaji wamekopi ile ya mambo ya cyber crime, na ndo maana hata hii mitandao ya kijamii ikapewa walipe milioni 1, wakati kule walikuwa wanalipa milioni 1. Hapa ilikuwa wao wakae na wadau wa wale wa social media, alafu wakubaliane kiasi gani ambao itakuwa ni reasonable wao kulipa, kwa sababu tukitizama wenzetu wana makampuni makubwa makubwa ambayo wanatangaza, na biashara za vyombo vya habari haziendi bila ya matangazo, na wao
Suala la muonekano wa channel ya shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC, hasa TV. Kule Tanzania bara sisi tu, au kwetu, nianze hapa nyumbani kwetu, tumezoea kuna channel mbili za serikali ambazo ni ZBC na TBC, inakuwa ni channel ambazo tunaziita ni free kwenye vingamuzi vyetu au TV zetu, unaona ni channel za kitaifa, lakini kule bara haitafsiriwi hivyo. Kule bara haitafsiriwi hivyo na inatafsiriwa vingine kwa muktadha mwingine. Karibuni hivi nilikwenda kwa maudhui hayo hayo. Inaonekana kwamba tunauliza swali, kwa nini ZBC TV hazionekani kwenye vingamuzi vingine kule bara na ni TV ya taifa na sisi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini TBC inaonekana Zanzibar. Tukajibiwa swali kwamba nchi ni moja, haiwezekani kuwa na vyombo vya taifa viwili.
Sawa. Ndio. Nchi ni moja.
We have to take it. Yes, nchi ni moja, hatuwezi kuwa na vyombo vya taifa viwili. Kwa hivyo yes, sasa ndo tuone changamoto zenyewe hizo. Kwa hivyo ZBC ili uione Tanzania bara lazima uwe umelipa, tofauti na huku lazima uwe umelipa kile kingamuzi umelipia, yani imewekwa katika channel za kulipia na sio free channel. Hiyo ni hoja moja nafikiri ni muhimu sana kutazamwa katika kufanywa kazi kwenye masuala haya marekebisho ya sheria. Shughuli ya pili, pale tulipokuja kwenye swala la utoaji wa maamuzi, ambapo ikitokea chombo cha habari kimeteleza kidogo, aidha pengine kwa kusahau au kwa kufahamu vibaya, nafikiria kiongezwe kipengele muhimu sana wakati wa kujitetea. Uliposema pale kwenye sheria inabidi wapewe nafasi yule mhusika wa chombo ajitetee kama kuna nafasi hiyo, na akipewa itakuwa ni bora zaidi. Lakini wakati anapewa nafasi ya kujitetea, kuangaliwe kitu, je, Wakati anarusha yale maudhui, kulikuwa kuna interest gani anayoikusudia? Hichi ni kitu muhimu sana, kwa sababu sisi tunaangalia zaidi kwenye nini ulikuwa unakusudia kwenye yale maudhui uliokuwa unawasilisha. Pengine ni kutokufahamu kwa yule muhusika tu ambaye yeye msimamizi wa zile sheria, pengine kama ni waziri au mkurugenzi. Lakini akipewa nafasi huyu muhusika akifafanua vizuri target yake ni nini, inawezekana pengine kulikuwa kuna malengo mazuri tu, bali ya ufahamu ndio ikawa shida. Lakini tukizungumza kwenye channel hizi zetu tunazotumia maudhui ya watu, kuna suala la kutumia haki miliki kazi za sanaa za watu, music, filamu, picha na vitu vingine. Inaonekana bado hatujafanya vizuri sana sisi. Kwa hivyo nafikiri sheria pia inatakiwa itizame zaidi katika kutumia haki miliki au kutoa haki miliki, tunaita mirabaha sasa hivi, kwa watumiaji wa kazi za sanaa kwenye vyombo vyetu. Sidhani kama kuna chombo ambacho kinaweza kufanya kazi pasi na kutumia music au filamu na vitu kama hivyo. Kwa hivyo na hilo pia nalo nafikiri kama halijatazamwa vizuri au limetazamwa lakini litiliwe mkazo katika ufanywaji wa kazi, nafikiri tunaweza tukafika katika hatua nzuri. Ni ishie hapo kwanza kwa hatua ya kwanza.